Bwanangu.
Kuja Sean.
Mimi nilikuwa nayo wapi?
Mimi niko serious.
Ulikuwa na bwanangu.
Aya, Sean.
Nilikuwa nayo wapi?
Hebu niweke hii simu chini uniambie vizuri.
Sean, kukuja usaidie.
Nilikuwa nayo wapi?
Sasa hawa mnabishania nini?
Nitakuweka.
Ulikuwa na bwanangu.
Nitakuweka wewe.
Sasa utamweka nini hawa wanawake?
Nitakuweka. Eh, unacheza na nani wewe?
Ulikuwa na bwanangu.
Saidie, Sean, nisaidie.
Unacheza na nani?
Kuja.
Unacheza na nani wewe?
Ulikuwa na bwanangu.
Unacheza na nani?
Sean.
We,
Ulikuwa na bwanangu.
Sean, Sean.
Wewe, ulikuwa na bwanangu.
we, sasa we
Kumi, kumi.
Acha nimalize huyu mwanamke.
umalize nini? Sasa huu unasema wote alikuwa anasema mimi. Unakataa na wewe ndio ulikuwa unasema unataka watu weupe.
Nini?
Mm.
Ulisema kitu kama hiyo?
Si ndio?
Saa ngapi?
Kwa usingizi. Usingizi.
Umetusumbua. Hata leo nashangaa unaongea.
Umetusumbua sana.
Eh, umesumbua. Eh.
Mi hadi nakuambia nimeomba hadi sina sauti.
Sasa nimeamuka. Sasa nimeamuka.
Mm.
Alafu
Hakuna, nasikia tu.
unajiuliza
Siku nimekaa nashindwa eh. Sasa kwani nimekaa siku ngapi nikiwa nimelala?
Eti umekaa siku ngapi ukiwa umelala? Wewe unajua ulitoka huku ukakuwa na mimba, tukakuzalisha.
Ah, mimba tena?
Unacheka, ona ukiangalia.
Ati mimba?
Ungeona kitu yenye ulizaa.
Mm. Hata utakumbuka.
Nilizaa nini?
Na unacheka.
Ah, ngoja, ati nilizaa nini?
We, nitakuonesha kwa simu.
Ya, wewe cheka tu.
Nilizaa nini, Sean?
Hiyo lazima nitakuonesha. Eh?
Ule kunifurahisha.
Umezaa sio?
Eh.
Sijui nasikia kupupu.
Ah, mimi.
Si ndio hiyo sasa.
Kai.
Guys, sikia huyu.
Unajua kwa ndoto ulikuwa unasema aje? Wacheni niwaambie, huyo chali alikuwa mweupe mwa.
Aya, mimi nakwambia vitu vituko zenye umefanya.
Eh?
Zile ngumi uliniekelea huku hadi nasikia uchungu huku, uliniekelea mangumi, mateke,
Hadi kunifurahisha.
unanifuruta hadi nywele.
Eh, mimi hata nashangaa tumeamuka.
Ai, ati nilikuwa na mimba, Sean. Hey, sasa shangaa, naamka.
Eh, mtoto wangu, mtoto wangu, umeruka kichwa.
Hausikii tumbo ulikuwa na mimba inafika huku.
Ah, niko sawa.
Ulikuwa na mimba inafika huku my friend.
Mm.
Ah, mimi nafikiria nilikuwa nimelala.
Eti umelala.
Nimekaa nafikiria nalala.
Mambo ulikuwa nayo ilikuwa mengi, hata mtu anashangaa.
Eh?
Sasa huyu hizi ni nini?
Oh.
Hmm?
Kai.
Venye ulikuwa unacheka huyu, sasa ndio wewe sijui nini kakupata.
Ati mimba.
Mm.
Au kwanza ngojeni kidogo niulize.
Mm.
Mimi nilikuwa na mimba ya miaka ngapi ama miezi ngapi?
Ndio. Tia miaka ngapi? Kwani wewe ni elephant, unazaa na 1 year.
Kwanza ulikuwa na mimba leo, kesho yake ukazaa.
Eh. Ah, wewe na huko. Sasa nimenakaaje?
Uliza Sean usikie.
Na unacheka.
Ah, sasa wewe ni Sean.
Kazi ya kukuombea. Tena ukapotea uonekani.
Eh. Eh.
Acha tukutafute.
Kwani nilikuwa ama ni ndoto ama nyinyi mlikuwa kwa ndoto yangu basi.
Na ulikuwa unaoroka.
Kwa ndoto yako.
Mlikuwa ndani ya ndoto basi. Mimi nilikuwa naota hizo vitu.
Ulikuwa unaota?
Eh, hizo ndoto zote nilikuwa nafanya, nilikuwa naona kama ni ndoto.
Yeah.
Eh.
Sasa sisi tuko
Hadi mnanishangaza naona mnajua venye niliota.
Ilikuwa kweli.
Mlijua aje ninaota hizo vitu?
Ah, ilikuwa ukweli.
unaota ama sisi tulikuwa tunaona ukweli? Yaani wewe unaona ni ndoto na ni ukweli.
Oh, ndio ukaamka kwa usingizi leo.
Eh, sasa ni macho moja nasikia iko sawa, macho moja sioni vizuri.
Mm.
Eh.
Yaani ulitupatia visanga zingine hata mtu anashangaa sasa huyu kuchekacheka sijui oh.
Ah, kwani serious?
Alikuwa anasema nini?
Mimba.
Mweupe?
Mweupe mwa.
Ah.
Mm.
Na je, tukipinga mastori wewe unaniambianga upendi watu weupe.
Mimi sipendi watu weupe, imagine.
Na ni nini sasa ulikuwa na unamlililia,
Nilikuwa na mtu mweupe.
Mm.
unaambiwa muachilie kwa spirit, wewe utaki.
Unamkatalia.
Mimi
Unamkatalia tu unasema namtaka.
Na na.
Yataka kufunga harusi na yeye.
Mm.
Yeye haki ukimuona hata wewe utamtamani.
Ah, kwani serious. Mimi hizo vitu siwezi ongea.
Sasa mimi nakwambia ukweli.
Mimi siwezi pata, siwezi taka mtu mweupe. Mimi sitaki mtu mweupe, unajua.
Na si ulikuwa naye na anti akakupea mimba.
Mm.
Ah, sasa mimba tena.
Mimba ilikuwa inafika ulizaa na siku mbili.
Hadi unashangaa mimba ya siku moja aje.
Si alikuwa anasema usiku ulikuwa unaweka tu ah ah.
Maana wewe unashinda ukisema mimi nilikuwa na mimba, sasa uko na hii.
I will
Uko na hiyo.
si nilikuwa nayo.
Ulikuwa nayo na unashinda ukisema sinakuwa ulikuwa zaidi yangu.
Na si mimi ah ah.
Nini nini nini?
Sasa nyinyi nimekuja kuongea hapa hivi unasema mambo gani?
Sasa na usinianze wewe. Hata nishukuru
Mm.
Hadi ulikuwa na hii.
nilikusaidia.
Mm.
Hadi mimi nilikusaidia. Si ulikuwa na hiyo.
Lakini acha nikuambie kitu besti. Sasa unaona mimi nimekuwa na hiyo. Wewe ulikuwa na mimba, eh?
Mm.
Hebu jiulize shida iko wapi?
Kwanza huyu ananiambia usiku ukilala ulikuwa unainua tu miguu hivi.
Ah, kweli serious.
Ulikuwa unainua miguu unasema, hey, I will marry you.
Mm. Mm.
I will marry you.
Ah.
Tunakuuliza sasa, ati unasema mlienda mpaka honeymoon.
Mm.
Huko ndio ulishikia mimba.
Hadi hana mungu. Kwani harusi nafanya usiku?
Huku njiona kwa ndoto.
Usiku. Ah, mimi hizo vitu zote, nani Sean, hizo
Najua honeymoon.
Mm.
vitu zote.
Mm.
Sasa hivi nilikuwa nimelala, nashindwa kwani nimelala siku ngapi?
Usingizi mnono kabisa, nasikia tu nimelala, nimelala, nimechoka kabisa.
Unasikia umechoka. Eh, hata mimi nilikuwa nasikia hivyo. Niliamka kama nimechoka kila mahali.
Sasa na wewe unaona hiyo siku huyu, sio unakumbuka wewe unasema huyu sio huyu alikuwa ulikuwa unataka kurepu huyu.
Eh, Sean. Ah, nakumbuka hiyo.
Mimi tena.
Eh, wewe ulikuwa unataka kurepu huyu.
Ah, hata wewe unaota.
Na wata wapi?
Hebu sikia, hebu sikia,
Sasa nyinyi unapinga.
Unaota.
unaona?
Wewe unapinga.
Mimi nataka kurefu mwanamke mwenzangu.
Sasa ulikuwa unataka kurepu huyu. Si ndio? Ati hiyo kitu inataka, hiyo kitu inataka.
Wewe ni content unataka na mimi.
Hadi
Content gani? Mimi nakwambia ukweli.
Ai. Nataka kurefu huyu.
We, kwani inapinga?
sana wewe, kama aki nani nikakuogopa.
Hadi huyu akakuogopa.
Nilikuwa nyuma ya Sean kwanza. Juu nasema tu nisaidie, wewe ni rafiki yangu. Nimekuwa nataka kunisaidia kwa mandizi. Nataka unisaidie. Kashangaa eh eh.
Ulimpeleka huko mandizi ati shona kuoga.
Ndio kuna hiyo ilikuwa kubwa. Eh, hadi sijaiona kama hiyo. Guy, na wewe ulikuwa na kubwa.
Wewe na wewe.
Ndio alikuwa na kubwa.
Ni mmeanza ngani sasa hizo?
Hivi. Kama ya ndovu.
Mmeanza ngani sasa?
Kama ya ndovu.
Eh?
Ni kama ya ndovu.
Mimi nitaenda saa hii sasa.
Sasa wewe ulikuwa unacheka huyu na
Sasa
Ulikuwa unacheka, unasema nilikuwa na mimba.
mimba yake.
Na mimi nasema nilikuwa na mimba.
Na wewe yako. Wewe na ulikuwa na mimba kubwa.
Nitaenda sasa juu. Hiyo mimba nayo ilikuwa kubwa.
Na hiyo hadi ulikuwa na hiyo.
Ai yangu hata kama nilikuwa nayo na njui ilikuwa inaonekana. Mimba yako.
Oh.
Hebu uliza Shona atuambie.
Hebu sikia.
Ati yako ilikuwa inaonekana.
So, hebu sikia.
Yako ilikuwa inaonekana pia.
Hivi hapa, hivi mwa.
Huyu hakuwa ameiona. Saa zile ulitoa jacket.
Eh.
Nikaiona.
Kuna mahali ulitoa jacket, huyu akaona. Kidogo huyu alipiga nduru.
Hiyo hiyo ungeniua. Hiyo sikudanganya, ungeniua.
Na nini?
Hiyo ungenifanya nini? Ningekufa. Hey!
Sasa mwanamke kama mimi alafu
Hiyo ningekufa. Guy.
Alafu ama kama mnasema mimi nilikuwa na hiyo na huyo alikuwa na mimba, hiyo ndio yani si ilikuwa ni kama spirit fulani.
Hiyo yote.
Si ni mambo ya mashetani.
Sasa kampea mimba.
Because unaona kitu huyu ile vitu tukamwomba, si unaona ilitoka akakuwa sawa.
Mimi nimelala siku mingi. Kwani nimelala siku ngapi?
Kidogo wewe sasa sijui huyu alipatiana vitu zake zote za nyumba ati anaenda kuolewa. Mimi nashangaa ni wewe unapatiana bana leo watu umelala.
Nilikuuliza nimelala siku ngapi, Sean?
Wewe si tulikutoa huku tumekuombea, umetupatia kazi, umeruka kichwa, umebeba mama tawi ni mtoto.
Ngoja. Siku ngapi? Si mimi kwa nini
Ni karibu siku 4, si ndio?
Nikuulize.
nimejipata kwa kitanda nikiwa nimelala?
Wacha nikuulize.
Na nilikuwa na huko.
Ukiamuka umepata hii nywele kama imefungwa hivi. Si ilikuwa ime nini?
Ilikuwa imeachiliana.
Na kwa nini? Na ukilala ile siku nyingine si ulikuwa umefunga?
Naweza kuwa ni kweli. Juu mimi nilikuwa nimefunga nywele.
Eh? Eh.
Kuamka leo nimepata nywele imetokana.
Eh.
Ai.
Unashangaa kwani kulienda aje?
Mimi nakwambia vituko zenye mumefanya nyinyi wawili.
Ai, kwani
Shoni, utuombee sana.
Kama si maombi, mimi hata sijui.
Utuombee sana. Mimi hadi hiyo siku niliomba. Niliomba, nikaomba.
kwani shetani anatuvuta ama ni aje?
Anatutumia shetani lakini
Mimba nilizaa vizuri, nilizaa hivi delivery hivi.
Ni nyinyi uliza hakuna damu, hakuna kitu.
Kuzaa hivi. Hivi ilitoka kwa nini?
mimi ndio
Huyu ndiye alikuwa.
Niambie.
nilikuzalisha na mikono hadi ikuwa na damu mpaka huyo akaniuliza hiyo ni kuzaa gani na una damu?
Eh. Nyinyi usiku hata mnaota? Ati unaweza mtu bila damu?
Eh. Si wewe sasa tuambie,
Aje?
Sasa si wewe ndio tuambie, si wewe ndio ulienda huko kwa mtu mweupe mwa.
mbona ulizaa na hukuwa na damu?
Ai.
Kitu ukisema ati unaota.
Hiyo nilikuwa na wote imagine.
But mimi nakwambia huko unaota ni kitu real.
Eh.
Leo lazima tutakuonesha.
Lakini yeye alikuwa anaona anaota, lakini ilikuwa ni real.
Ni real, ni real.
Ulifanya. Hujasikia kama umechoka na wewe.
Na si huku sasa sisikii kitu. Mimi hakuna sisikii kitu. Sasa mimi unacheka. Sisikii kitu huku chini.
Ai, nyinyi ndio mmenionyesha maneno. Mimi
Hatusikii kitu. Na usikii tumbo.
Bado niko sawa.
Hiyo ni pepo basi.
nakwambia vituko zenye ulikuwa unafanya. Hata heri huyu.
Eh.
Sasa huyu unajua huyu wacha atatachana na huyu sasa vitu huyu alikuwa anafanya. At least leo uko.
Ati unashika nini ya mandizi hivi. Nisaidieni.
Ah, mimi niko afadhali.
Nisaidieni.
Wewe ungeniona
Wewe uko usikize.
Wewe sasa mandizi ulikuwa na
karibu ingie kwa maji.
Ati huyu nisaidieni. Nisaidieni.
Eh. Si unajua mtu akiwa nini venye anasikianga.
Hii ilikuwa kubwa hiyo. Hiyo ni kubwa.
Yangu. Wewe na wewe usiniache kwanza. Ulikuwa unaitamani ama ni nini?
Mtanifurahisha. Mtanifurahisha ndio.
Hmm.
Mtanifurahisha sana.
Lakini tunahitaji maombi.
Nyinyi mnahitaji maombi sana.
Maombi sana. Shida ya Sean ni anaenda na anatusahau.
Si ati naenda na wasahau. Mimi kila siku nikawafunza, ile siku nikaweka kwa
Sasa nikuulize Mungu na nini yake oh Disciples. Si walikuwa wanaona na disciples zangu wake penye naenda.
Eh.
Si unafaa hadi sisi tukue disciples wako, tuko tukienda na wewe hizi vitu za kunini kunini, si ndio?
Mimi sijakata.
Kama nilizaa nini mimi?
Mimi niliwaambia
Wait, wait, nilizaa nini? Juu sina mtoto.
Nitakuwa na kitu sijui hata ile hata tuelewi ni nini ile.
Wenye ulitusumbua ukisema hapa tukupee mtoto wako.
Alafu hata hiyo mimba yako ikai mimba, inakaa mimba, inafura, inarudi, inafura.
Ah, wewe
Yaani kwa shindwa hii ni mimba gani?
Eh.
huku unasikia umechoka.
Sasa hivi kama nimeamka nasikia ni kama sasa hadi nikaoga nikaoga ndio nasikia nini uchoko, yani kuchoka kabisa. Kuchoka kabisa.
Wewe si ndio ulikubali kufanya mambo ya ushetani.
Niulize, niulize.
Ndio nakwambia unajua kuna kitu hii.
Kwa hiyo ndoto mimi nakumbuka tu hiyo ndoto. Hiyo ndoto siwezi kosa kukumbuka, nakumbuka.
Unakumbuka tu mahali moja, hiyo ndio unajua unakumbuka.
Hapo siwezi, wewe unaweza sahau wewe.
Mimi nitasahau sasa.
Sasa huwezi kusahau.
Wewe sasa hiyo hapo ndio unakumbuka.
Ai. Na kama alikuwa kumetandikwa ile mafuraha za red ni kama Valentine. Nilikuwa natengeneza maua za red, alafu juu kumewekwa maua. Nikalalisha tu hapo. Eh, sure.
Tukalalishwa tu.
Alafu
Yaani wewe bado badala useme hizo vitu ni pepo, wewe bado unafurahia ati ukalalishwa hapo kwa maua kama za Valentine.
Sasa sina kusema tunasema Sean, mali nilikuwa.
Shida ni bado unaambiwa achilia.
Ah, mimi sitaki moto mweupe, mimi sitaki moto mweupe tena.
Ni mimi namkataa.
Sitaki. Si ni kama sitaki hizo vitu.
Unasema lakini ni mweupe.
Najua hiyo ndio kitu nilikuwa naambia huyu, kuna spiritual husband. Na huyu spiritual husband wewe unamkubali, alafu anakuja kwa maisha yako.
Lakini mweupe, mimi sitaki mtu mweupe Sean.
Sasa wewe
Nataka mtu kama yeye mweusi.
Hapana, useme mtu kama mimi, mtu kama mimi wachana naye.
Yaani anapeana example. Sio hajasema wewe.
Napenda example.
Eh.
Napenda example.
Unajua hivyo ndo mnaanzanga. Unaona wewe unamtetea, alafu
Mtu kama wewe ama cameraman.
Eh.
kesho wewe pia utakuja useme yenyewe hata mimi nataka mtu kama wewe because utakubali.
Ah ah, si ni example.
Sasa unaona kitu mnataka kusema hapa?
Nimesema mtu kama wewe.
Ah, ni example.
Nasema mtu kama wewe, yani
Yaani siwe
Sema tu, mbona usiseme mtu kama director?
useme kama nani?
ah ah.
Usikii nasema hivyo.
Mtu sawa, sema mtu kama director pia ni black.
Nasema mtu kama director hivyo. Ama ule kijana mwingine cameraman wa huko.
Oh, hutaki mtu mweupe.
Ah, sitaki mtu.
Na sasa huyu mweupe mbona ulimpenda kwa ndoto?
Sijui kwa nini. Unajua sasa
Na venye kila siku nawaambia tuombe, muombe, muombe, Ona bado na
Kwambia alikuwa amepaka kinyasa. Ai, ah ah.
Ndio sasa tunakaa na huyu. Sasa ni kuamka asubuhi, tunafanya nini?
Na maombi, maombi.
Tunaomba. Usiku tunaomba. Kila mara tunaomba. Hata kama ni kufunga na kuomba, tukae kwa maombi.
Eh.
Eh, hiyo.
Nakwambia watu wana hizi mashetani ni mbaya. Mtu anasikia tu vizuri, yani vizuri vizuri.
Na mimi najua unaona hivyo shetani anatutumia. Kuna kitu iko ndani yetu ndio
Eh.
Sio nakwambia au mashetani.
inapingwa.
Mtu anasikia tu vizuri ukiwa kwa ndoto anasikia tu vizuri, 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 vizuri.
Wewe unajisikia kitu unaongea kweli?
Sina nikusema nasema Sean. Ukiwa kwa ndoto, ah ah, si sirudi.
Ama unataka kurudi huko?
Hiyo nayo.
Unaweza lala hadi saa 4 ya mchana uko kwa ndoto.
Eh. Unajua kitu mnafaa mkae sana mkifanya ni kuweka tu maombi.
Ndio hiyo sasa.
Unanipata eh? Wewe usikae hapo ukifikiria ati venye huo mtu alikuwa.
Ati Shoni alikuwa.
Hata kama alikuwa kwa kitanda mzuri yenye unasema.
Hadi kitanda iko sawa.
Hiyo ni ndoto.
Na nasema hii ingine hiyo kama ya huyu lakini ilikuwa. Sasa niseme.
Yaani wewe unafurahia ati kama ya huyu ilikuwa
Lakini sasa hiyo iko kwa ilikuwa mwa.
Ati ye, we.
Ilikuwa nasikia vizuri.
haki ya Mungu. Wewe unajisikia kitu unasema kweli.
Ah, sasa tunasema mtu anasemanga venye aliota. Sinafaa niseme kenye niliota.
Sasa wewe uliota ikikuwa mzuri.
Sasa Mungu anipea kama huyu na anipea mweusi.
Tena.
Ah, si Mungu, nimesema Mungu anipea kama huyu na anipea kama hiyo. The same same thing.
We.
Hiyo.
Sasa Mungu akupe kama huyu lakini na the same thing.
Lakini mweusi.
Lakini akuwe mtu wa Mungu.
Yakuwe mtu wa Mungu sasa. Na hiyo nini nataka kama hiyo nini hiyo.
Lakini akupe real, si kwa ndoto. Hata basi ningeacha hata ya kurape basi kama hizo ndio vitu wewe una
Ati.
Ah, hiyo siku mimi sasa kama yako ilikuwa kubwa sana. Hiyo yako ilikuwa kubwa kama ya ndovu. Wewe enda, ilikuwa kubwa.
Uliangalia aje? Ulijua aje? Si ulitamani ndio sasa wewe uliona.
Si hai, huyo ungeniua man. Ungeniua man. Hiyo ungeniua.
Yaani wewe badala ushukuru Mungu umeamka, uko sawa, tumeweka maombi na huyu.
Nakwambia sana tukiweka maombi. Unafaa mtu akuwe na mtu.
Si utulie, Mungu atakupea.
Ama ikuwa angekuwa sawa. Ni maneno gani anaongea?
Ah, mimi niko sawa. Ah, niko sawa. Hiyo nao niko sawa. So niko sawa.
Unajua wewe.
So niko sawa.
Na ako sawa, lakini hizi maneno zako
Nikusema nasema nataka kama mtu kama huyo mweusi kama Sean, alafu akuwe na hiyo nini?
Unaona time yake ikifika, unaona time yake ikifika utapewa, utapewa.
Hiyo nini? Asinipe kadogo. Na sitaki kadogo, sitaki kadogo.
ati kadogo, sikia kitu huyu anaongea. Wewe rudi kwa Mungu, mimi na kama leo unajua venye ndio uamke asubuhi.
Ama ukuwe wangu.
Unaona hizo sana maneno hatutaki. Unaona nimekuambia?
Nini wewe? Kwani nimefanya nimesema vibaya, sina andiko sana.
Hata wewe huyuko sawa saa hii sasa unahitaji maombi.
Wewe hauko sawa, wewe unataka maombi.
Mungu anipee kama basi kama wewe.
Si kama Mungu atakupea mwenye wewe mwenye utamuomba. Mungu anakupatia kulingana na vile wewe umemuomba. Unasikia? Hizo mambo zenye unasema achana nazo. Wewe concentrate na mambo ya Mungu, unasikia? Kwa sababu unaona venye unataka kujiweka na mambo mengi ndio utapotea tena. Shetani tena atapata advantage.
Lakini ukiwa na bwana ni vizuri.
Unajua mimi nitakuombea.
Kama ningekuwa na bwana singefanya hizo vitu, nikwambia tu kweli. Ningefanya hizo vitu nani? Kama ningekuwa na bwana.
Wa kwa nyumba
Bwana yangu, my husband, sasa mtu wangu.
ungefanya hizo?
Singefanya hizo vitu.
Ungefanya. Niulize kwa nini? Shetani ndio anakutumia. Na ukikuwa na spiritual husband, ukuangi na hamu na wako.
Sasa huyo wa kishetani ndio sasa utaelewa, unapata? Because sasa utakuwa unaona venye unasema ati kwa ndoto alikuwa fire.
Kwa ndoto uko sawa.
Unaona
Unaona huyu mwingine naye.
Sasa unikumbusha, sitaki hizo vitu. Sasa ni ya kwako.
Kwa hivyo hujaokoka.
Na simeokoka. Si mnaniambia.
wewe lazima tukuombee mpaka hiyo akili yako itokee.
Wewe unataka maombi, maombi, maombi.
Na si maombi tu kidogo, maombi maombi. Unasikia ile kitu inaitwa maombi?
Maombi.
Lakini sana.
Lakini Shon, nikuulize, ni vizuri kutoa sadaka?
Hata kama ni wewe.
Si ndio?
Sadaka ya kunini? Ya kujipeana kwa Mungu.
Kujitoa sadaka. Unajua kuna kitu inaitwa sacrifice.
Hiyo sasa, si ndio hiyo sacrifice.
Hiyo inakuanga ni must kwa sababu ni kama ni
Na ni ya kudefense.
unapata ina kudefend from danger, unapata, because Mungu anaona huyu ametoa sacrifice fulani.
Na wewe sasa sina mtu.
Sasa wewe utoe sacrifice basi Mungu atakuletea mtu.
Sio kuna mtu, sio una mtu anaweza toa sacrifice kwako.
Wewe uelewi.
Si kwa huyu ni kama bado hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu. Ati utoe sacrifice, sacrifice gani?
Shindwe.
Si huyo amesema. Ama nimesikia
Huyu anasema sacrifice yenye unatoa ndio ikuwe defense kwako. Magiza, mashetani isiweze kukuona, isiweze kukupata.
Niko nafikiria hadi mchungaji anapeleka sadaka. Ningekutolea.
Sadaka?
Mimi maybe unibaie tu maji.
Sadaka. Sadaka.
Kwani hiyo sadaka tunapeleka tunatoa wapi?
Ati wewe ujitoe sadaka. Wewe mapepo yenyewe.
Oh, wewe huyu si nimekuambia hata kini spirit
Unasikia huyu hayuko sawa, huyu hayuko sawa.
Niko sawa.
uko sawa.
Wewe uko sawa.
Hiyo ni kuongea unaongea.
Sasa niwezi taka nitoe sadaka.
Mimi niliambiwa ningoje mpaka Mungu ataniambia. Kwa sababu sasa hivi nikijiweka na mambo mengine nitapotea.
Sasa nataka kufa kama paka.
Utafanya kazi ya Mungu vizuri.
Nataka kufa paka.
Si kafa, si hata Yesu hakuwa nabii.
Sasa nataka kusema utakaa hivyo hadi ukufe kama Yesu.
Anti Paulo alisema.
Sasa unanicheka ona huyu.
Sasa
Unataka kufa kama Yesu. Anataka kufa kama Yesu.
unataka aje? Hajasema hivyo, amepeana example.
Amesema ati Mungu alimwambia ngojea.
Hata Yesu alikuwa hivyo.
Sasa utaishi kungojea na niko hapa.
Wewe mambo ya giza achana nayo. Wewe
Ama ukuje kwa nyumba yetu ufanye maombi.
itabidi. Lakini itabaki milango, dirisha yote ziko open na tumeweka mawe hapo, hiyo mtu asiweze funga hiyo mlango. Usiweze kuja kwa nyumba ya wanawake wawili pekee. Lazima.
Sasa dirisha utatokea wapi?
Sitapiga nduru kama kuna kitu mnataka kufanya. Napiga nduru hapo.
Sasa wewe na hii nguvu yako yote, si utatushika tu
Yote tunaweza kushinda.
Wewe unajua venye wanawake wanakuanga na nguvu.
na Ai, ulijua aje na umesema Mungu alisema kwa
Ai, so.
Wewe kama ile siku na kuombea, wewe unajua venye ulikuwa na nguvu gani?
hiyo ni mapepo, tulikuwa na mapepo.
Hiyo ni mapepo.
Kama tulikuwa na wewe, wewe unakumbuka huyu venye alikuwa anatuvuta na
Mapepo ndio iko na nguvu hiyo.
Huyo ni alikuwa na nini
ako peke yake. Sasa si hiyo
Mashetani.
zingine.
time mnaweza kuja maybe mnafikiria mambo yenu, pepo iwaingie.
Hii hata wewe Shoni hatujui.
So na hii na hii. Sasa acha kuongea nikiongea. Sasa nimesema aje?
Tuache kuongea ukiongea. Tunaongea mambo ya sacrifice, tuongee mambo hiyo mambo.
Wewe usitaka nijitolee sacrifice kwako.
Wewe toa sacrifice kwa Mungu, si kwangu. Unapata?
Sasa si hata pastor anakuanga na mabibi nini Shon nini?
Mimi Mungu ananitumia tu. Sasa hizi ni mambo gani?
Sasa ni wewe sio
Hii yako ni noma. Hii yako.
Unaona
Sasa hii nini? Tiwe ujitole. Wewe kitu nakuambia, kaa ungojee Mungu akuletee Bwana. Wewe acha kuniangalia mimi. Unapata?
kwa mzuri.
Mimi sitaki kuwa mzuri. Mama.
Nani?
Mama. Wewe umetoka wapi?
Unaona nimetoka? Nauliza nani alikuwa na bwanangu?
Mimi hata mtoto kwanza nikushikia, acha hasira.
Wewe unamshikia mtoto hata ujue wamenini.
Mtoto ana
Na amekushika na akanyamaza.
Nani alikuwa na bwanangu?
Wewe unaona mimi naweza kuwa na mwanaume?
Kwenda huko, nauliza nani alikuwa na bwanangu?
Wewe ulikuwa na bwanake.
Wewe ndio ulikuwa unaolewa.
Unijibu?
Nani? Ati
Nani alikuwa na bwanangu?
Hadi anasimama.
Bwana wewe unasimama wewe.
Eh. Kwani
mnataka nikae juu nimeshtuka. Anasema mimi ndio nilikuwa
si wewe ulikuwa umeenda
Wewe nikuulize, wewe umetoka wapi na umetupata aje hapa?
nioleke.
Mimi nauliza nani alikuwa na bwanangu? Ulize penye nimetoka.
Na tena alikuwa na bwanako. Wewe unaona hapa mtu alikuwa na bwanako.
Ndio nataka nijue.
Na mbona huyu mtoto umepea huyu akanyamaza? Ama hata mtoto si wako. Umekuja hapa kutusumbua.
Nataka uniambie nani alikuwa na bwanangu.
Ama wewe ndio ulikuwa na bwanako.
Wewe ndo alikuwa anataka kuolewa.
Hiyo ndio swali yangu.
Nani?
Ama wewe ndio ulikuwa na bwanake unataka uone nini?
Wewe. Wewe, huyu ndo alikuwa ameenda kuolewa. Mimi nani wewe?
Si mnijibu.
Sio hivi nakutaka juu sijaolewa.
Wewe unasema wacha mambo yako. Wewe umetoka wapi kwanza? Unasema mambo na bwanako.
Acha kuniuliza penye nimetoka. Nataka nijue nani alikuwa na bwanangu.
Ama ni wewe ulikuwa na bwanako?
Na wewe kwa nini unanifuatilia mimi? Sina kwambia huyu ndo alikuwa ameenda kuolewa.
Kwani mimi nitakuwa na bwana, mimi ni mwanaume, nitakuwa aje na bwanake?
Kiza, anauliza sisi wawili nani ako na bwana, nani alikuwa na bwana. Na mimi nakwambia mimi, na mimi nakwambia mimi
Nauliza hawa, waniambie nani alikuwa na bwanangu.
Na mbona wewe umenyamaza?
sijaolewa. Na wewe mbona umenyamaza mimi nikiongea?
Juu nimeshtuka, unasema nani alikuwa? Wewe ulikuwa ulijua anje bwana yako ako na mtu kwanza?
Nilijua, nataka mniambie nyinyi wawili.
Na umetoka from nowhere ukakuja hapa na vyenye huku kuna watu wengi.
Yeah.
Mbona umekuja kwetu?
Yeah.
Unasema ati nani alikuwa na bwana yangu?
Yeah.
Eh, nataka mniambie.
Bwana yako anakaa aje kwanza?
Anakaa aje?
Mtu muone vyenye anakaa.
Unataka kujua venye anakaa?
Na uko na hasira gani hii umekuja hapa unapata watu?
Si hasira.
Wala mtoto anakuita
Vitu siku hizi ni kushare.
Ati
mami.
Ngoja
kushare?
Mtoto anaitana mami.
nini wewe?
Hey.
Mtoto anaitana mami.
Kwani unasema mambo ya kushare?
Hey.
Kwani pesa ni nini baya?
Wewe kwani wewe tena wewe umerudi
Pesa ni nini baya?
Ama ni wewe ndio ulimchukua?
mambo ya kushare kushare nini?
Mimi nimchukue sasa, hata ningetamani kumuona sasa.
Mbona unaongea?
Hiyo unasema bwana yako anakaa aje kwanza?
Na mbona pia wewe unalenga hii story?
Eti anakaa aje?
Nikwambia mimi nakwambia Sean, sina kutaka juu sina mtu.
Unadhani anakaa kama wako?
Wewe unataka nani? Wewe wachana mambo ya kunitaka wewe. Wewe unanyamaza ama unajua huyu?
Mimi simjui hadi wewe unanijua.
Sikujui.
Toto, unajua nani hapa?
Toto? Unajua nani hapa natoka? Unajua nani hapa?
Unajua nani hapa? Hata mnashtua mtoto.
Mnasumbua mtoto bure.
Anastuka. Tulia toto, tulia, tulia. Tulia.
Mimi mambo yenu hebu nyinyi jueni venye mtafanya hapo.
Tulia. Mami.
Tunafanya nini sasa?
Simuniulize. Kati nyinyi wanawake.
Nimeuliza, mimi huyu ndo alikuwa
Mimi nataka jibu.
Wewe chukua mtoto wako wewe.
anaolewa juzi. Mimi sijaolewa.
Au ameshikwa hadi saa hii umekuwa tu sawa, hata ushughuliki na mtoto. Chukua mtoto na uende utafute mwenye alichukua bwana yako na huko. Ache kushinda hapo.
Huyu alitoka wapi?
Sean. Nini?
Mimi sinashangaa wewe
Unasikia nini? Huyu kwa nini akana hasira hivyo?
Ama ni wewe ulichukua
ama wewe unajua huyu ama ule mtu
Ama unajua huyu?
bwanangu?
uliniletea niombee ni bwana yake.
Msiniingililie hata nyinyi. Kutoka wewe chukua na bwana yako ako wapi?
Ni kama unalichukua bwanangu wewe.
Hebu enda umlete hapa.
Ni kama wewe ndio ulimchukua.
Enda umlete hapa.
Mimi najua penye ulimpeleka.
Alipotea. Na mbona umekuja tu?
Hey. Yaani huku na maneno.
Haya, umekuja kumtafuta huku.
Hadi unicheke tu sitalia.
Niliambiwa alikuwa na wewe.
Mimi naitwa anje?
Eh.
Mimi naitwa nani? Mimi naitwa nani?
Mimi niliambiwa wewe ndio ulikuwa na yeye.
Sasa wewe nikuulize.
Tuangalie kama unaota. Wewe ni kama unaota wewe.
Sioti, wewe ndio ulikuwa na bwanangu, wewe.
Mimi sikuwa na bwana yako.
Mwache.
Niambie ulikuwa na
Wewe
Aya,
bwanangu.
usijaribu
aya, Sean, Sean kuja saidia, kuja saidia
Ulikuwa na bwanangu.
mimi nilikuwa na wewe wapi?
Sean. Hii iko serious.
Ulikuwa na bwanangu.
Aya, Sean.
Nilikuwa na wewe wapi?
Hebu niweke hii simu chini uniambie vizuri.
Sean kuja usaidie.
Nilikuwa na wewe wapi?
Sasa hawa mnabishania nini?
Nitakuweka.
Ulikuwa na bwanangu.
Nitakuweka wewe.
Sasa utamweka nini hawa wanawake?
Nitakuweka.
Ulikuwa na bwanangu.
Unacheza na nani wewe?
Saidia, Sean nisaidie.
Unacheza na nani?
Kuja.
Unacheza na nani wewe?
Ulikuwa na bwanangu.
Unacheza na nani?
We.
Ulikuwa na bwanangu.
Sean, Sean.
Wewe, ulikuwa na
We.
Kumi, kumi.
bwanangu.
We.
Acha nimalize huyu mwanamke.
Umalize nini?